Sidhani kama ni mbinguni, from above. Kuna pressure Kilifi saa hizi naambiwa hapa. Wale maofisa wameshika Pastor Ezekiel, wanaambiwa wamwachilie. Wamemshika kwa kitu gani na wanaambiwa wamwachilie na nani? Hilo tunataka kujua kama Wakenya na hasa sisi wa Kilifi ambao tunaishi na Pastor Ezekiel na mimi nikiwa jirani yake. La pili, kwa sababu ya haya mambo ya Pastor Mackenzie, tunataka kujua wale mapasta 100 walikuwa recruited intercessors pale State House ni kina nani? Nimrod. Je, Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel ni wamoja kati ya wale intercessors 100 ambao wanalipwa? Ujue hilo, Nimrod. Mackenzie ameonekana katika mikutano ya hawa wakubwa ya maombi. Pastor Ezekiel saizi napewa picha yake kwa mkutano wake mkubwa, alikuwa na viongozi wakubwa katika serikali. Je, hawa ni kati ya wale 100 intercessors wa maombi pale State House?
Kwa hivyo
Tujue hizi nitachangana, maana Pastor Ezekiel ameshikwa na yote yamekuja kwa sababu ya kesi ya Pastor Mackenzie. Tunataka kujua kama uko na uhusiano na serikali na ni uhusiano gani? Maana nikikwambia nikiwa mkaaji wa pale Mitangoni na Mavueni, Pastor Ezekiel anajengewa kituo cha polisi ndani ya lile jiji lake, maana ni jiji saizi, kati ya kanisa lake. Utajengewaje police station kama huna uhusiano na serikali, kama huhusiani na serikali, kama huna nguvu za serikali? Kuna mengi hapa ambayo sasa tunachanganya kama viongozi, tunaona hawa mapastazi wawili wako katika ulinzi na uhusiano wa serikali. Watuambie ukweli, lakini ombi langu kwa Rais Kindiki, a step aside, tufanye uchunguzi. Mackenzie apelekwe kotini, ashtakiwe. Si rais ashamuita tayari ni gaidi? Gaidi anafanywa nini Kenya? Gaidi anafanywa nini Kenya? Ashtakiwe, afungwe, niseme milele, afungwe Kifungo cha maisha.
kifungo cha maisha.
Maanake kama rais ametamka huyu ni gaidi, ametujificha ndani ya kanisa, tushikilie hilo la rais ni gaidi, apelekwe mahakamani.